Mbunge wa jimbo la Kasulu Mjini Daniel Nsanzugwako ametoa wito kwa naibu spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson na kwa wabunge wa CCM kuwasamehe wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ili waweze kurudi na kuendelea na vikao vya Bunge. Nsanzugwako ameyasema hayo leo wakati alipokuwa akichangia mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016/17 bungeni mjini Dodoma.
Tukiwasamehe hawa tunakosa nini? Naomba mnisaidie tu, wewe ndio mkubwa wa muhimili huu. Hivi wapinzani hawa ambao wanakuonea we bila sababu, tukiwasamehe tunakosa kitu gani? Sisi ni chama kikubwa. Mimi nikuombe naibu spika, wewe hatuna mashaka na wewe, uwezo wako ni mkubwa, linda muhimili huu. Kamati ya uongozi mkutane, mama spika, una uwezo mkubwa, tuwahurumie hawa. We ni Mkristo, unasali, tuwahurumie hawa.
Amesema wabunge hao hawana sababu yoyote ya maana inayowafanya waendelee kutoka bungeni. Pia CCM haipati faida yoyote inayotokana na kutoka kwa wabunge hao.
Leo ukiwauliza kwa nini wametoka, sababu hawana. Lakini na sisi tuulizane, sisi tunapata faida gani wao kutoka hao? Nijibu swali, tunapata faida gani? Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu mie, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba unilinde. Hoja yangu mie nasema, Mheshimiwa, sisi ni chama kikubwa, tuna maslahi mapana ya kufanya, tuna kazi ya kufanya. Nikuombe Mheshimiwa Spika, kama mkuu wa muhimili huu, mkae tumalize stalemate hii, haitusaidii kama chama.
Kufuatia kauli hiyo, Dr. Tulia akalazimika kutoa ufafanuzi huku akieleza kuwa hakuna aliyewafukuza wabunge hao isipokuwa kitendo wanachokifanya ni kwa utashi wao.
Mheshimiwa Nsanzugwako, nadhani utakuwa umekaa nao mahali pengine wamekueleza hawajakosa jambo lolote, na wanavyotoka humo ndani wanatoka kwa utashi wao, hawajafukuzwa wala hawajazuiwa kuhudhuria vikao vya Bunge. Kwa hiyo hilo lipatikane tu vizuri, lakini pia ukasema ukiwauliza hawana sababu, hilo sina uhakika kwa sababu mimi sijawauliza, labda kwa sababu wewe umewauliza wakakwambia hawana sababu. Sasa hilo ni la kwako labda na wao. Lakini waheshimiwa wabunge, tukumbuke niliwahi kutoa maelezo mwanzo kabisa wa hili jambo kwamba kanuni zimeweka utaratibu. Mbunge yeyote akiona kwamba hajaridhika na maamuzi ya kiti, kanuni ya 5 inampa fursa ya nini cha kufanya. Na kanuni ya 5, waheshimiwa wabunge, sina haja ya kuisoma, lakini tu mjue kwamba ipo na inaweka utaratibu wa nini cha kufanya. Na cha kufanya ni kwamba unapaswa kuandika kwamba hujaridhika na maamuzi ya spika, kwa maana ya kwamba atakayekuwa anakalia kiti hapa. Ukishaandika malalamiko yako yanaenda kamati ya kanuni, na kwa kuwa katika hali ya kawaida spika au naibu spika ndo anayekuwa mwenyekiti wa kiti hicho, hutegemea malalamiko yanamhusu nani. Yanayemhusu anakuwa sio mwenyekiti wa kikao hicho. Kwa hiyo utaratibu upo kwenye kanuni wa nini cha kufanya ikiwa huridhiki na kitu ambacho kiti kimeamua au maamuzi ya kiti. Lakini pia kwa kuwa umesema kwamba umetoa maelezo kwamba hawa wapinzani wangesamehewa warejewe, wapinzani wamepeleka hoja kwa Mheshimiwa Spika, pengine huna taarifa na nadhani watakutaarifu vizuri ukitoka nje sasa hivi. Wamepeleka hoja kwa mujibu wa kanuni ya 138 na hiyo ni haki yao ya msingi, isipokuwa tu kanuni hizi hakuna mahali iliposema ukipeleka hoja, kwa sababu hata huko nyuma zimeshawahi kupelekwa. Ilipelekwa hoja ya kutokuwa na imani na Mheshimiwa Anna Makinda, hakuna mbunge aliyesusia vikao. Kwa hiyo kanuni hizi zimeweka utaratibu mzuri tu, lakini hakuna mahali ambapo zimetoa hiyo kama fursa mojawapo ya kususia vikao, kwa sababu ya wazi kabisa wabunge ni wawakilishi wa wananchi na wanapaswa kuendelea kuwakilisha wananchi Katika bunge hili, na kwa sababu atakayekalia kiti lazima aende kwa mujibu wa kanuni, hakuna namna mbunge atazuiwa isipokuwa aliyepewa adhabu kuwakilisha wananchi wake bungeni.
Nao baadhi ya wabunge waliochangia katika bajeti hiyo pamoja na mambo mengine walitoa maneno ya kumpongeza Dr. Tulia Ackson.
Hao wanaotoka kwa hiari yao waendelee kutoka, lakini najua sasa huko nje wameshaanza kung'atana wenyewe kwa wenyewe. Uendelee na kazi vizuri kabisa.
Ninataka nikuhakikishie kwamba Mungu yuko upande wako, uko hapo kwa makusudi ya Mungu na ataendelea kukulinda, lakini na sisi tuko pamoja na wewe. Na kwa kupitia mwezi huu mtukufu, naamini wengi wanakuombea. Kwa hiyo tunaomba Mungu aendelee kukubariki. Songa mbele mwanamke mwenzetu.
Ukiona watu wanasema wewe una tatizo, wewe songa mbele, songa mbele, wewe ni jembe, unafaa katika kutumikia nani hii.
Waswahili wanasema ukiona baadhi ya wanaume anapokalia mwanamke kitu wanakimbia, nafikiri hapo jibu lao mnalo, maana mwanaume akimbii boma.
Bunge linaendelea kujadili mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016/17, huku wabunge wa kambi rasmi ya upinzani wakiendelea kususia vikao hivyo kwa madai kuwa hawana imani na naibu spika wa bunge. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.